News, Kisumu.
Rais William Ruto ametangaza kwamba atapunguza gharama yake ya usafiri kwa hadi shilingi milioni 500 ili kusaidia katika kuboresha masomo ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Rais aliyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa magari ya walimu katika chuo cha mafunzo cha wanaoishi na ulemavu KISE, eneo bunge la Kasarani. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To, kauli ya rais inajiri siku moja baada ya KTN News kupeperusha taarifa iliyoangazia safari hizo.
Kati ya siku 408 ambazo amekuwa mamlakani, Rais William Ruto amekuwa nje ya nchi siku 83, akitua katika miji 45 kwenye safari 38 ulimwenguni. Na baada ya runinga ya KTN News kuangazia safari hizo, Rais William Ruto anaonekana kusalimu amri na kutangaza kwamba atapunguza safari hizo.
I'm going to adjust my budget again. I will knock off a few things, including the travel allowances and many of the things that are in there, so that I can find 500 million shillings to give it to start the manufacture of local devices that will assist in learning by our children with special needs.
Akizungumza katika eneo bunge la Kasarani Alhamisi alipozindua magari ya walimu wa shule za wanafunzi wanaoishi na ulemavu, Rais alisema hatua yake itasaidia kuboresha elimu katika shule hizo.
So wabunge kina Mejja Ndong, mkubali. Mimi nitaenda nikate budget ya travel, tuweke 500 million ya hii ya wao wanafunzi. Na nitalete bunge kesho. So mjipange huko.
Taarifa ya Rais Ruto inajiri huku afisi yake ikikashifiwa kwa uraibu wa safari za ng'ambo. Rais William Ruto amefanya ziara 38 za ughaibuni, 35 zikija katika mwaka wake wa kwanza. Katika safari hizo, Ruto ameonekana kupendelea mataifa manne zaidi, akizuru Marekani, Ethiopia, Tanzania na Uganda mara tatu kila moja. Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali ikieleza kwamba Rais William Ruto alitumia shilingi milioni 541 kwa kipindi cha miezi 6 kutoka Oktoba mwaka uliopita hadi Machi mwaka huu katika safari za ndege nchini na ughaibuni, ikiwa ni zaidi ya idadi maradufu aliyotumia mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Katika mwaka wake wa kwanza kuhudumu kutoka Aprili 9 mwaka 2013 hadi Aprili 9 mwaka 2014, Kenyatta alisafiri mara 28 tu, Ruto akionekana kufuata nyayo zake na hata kuboresha safari hizo kwa kupaa angani kwenda ughaibuni mara 34. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Mahakama imempa mshukiwa wa mauaji ya Eric Mai.